Ya ebana, inakuwa vipi mwanahabari 254? Hujambo na karibu kwenye makala hizi. Siku ya leo tunaongelelea soka, yani mchezo wa mpira wa miguu. Sasa timu ya Kenya imetoka sare ya 0-0 na taifa la Chad kule nchini Morocco. Sasa ni michuano ya kimataifa ya kiurafiki. Kenya walichuana na Chad, ndio wakatoka 0-0, halafu baadaye watachuana na taifa la Morocco. Lakini kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika nyuma pazia, kwa maana kuna argument ambayo inatolewa na wengi wanasema kuwa ranking ya Chad na Kenya inafaa iangaliwe, kwa maana Kenya ukiangalia vizuri unapata kama Chad ni nambari 48. Bana, nambari 48 kwenye CAF FIFA ranking, yani hapa barani Afrika. Alafu ukiangalia vizuri unapata kama taifa la Kenya ni nambari 24. Kwa hiyo wanajaribu kuargue kuwa Kenya should get competitive nations to play football with, kama Zambia, Uganda, Angola, Benin, Guinea Bissau. Kwa maana kwenye hii listi unapata kama Morocco ndio nambari 1, wanafuatwa na Senegal, nambari 3 ni Nigeria, nambari 4 ni Egypt, inaenda hivyo hivyo hivyo, Ivory Coast, Tunisia, nambari 7 ni Algeria, nambari 8 ni Mali, 9 Cameroon, 10 Afrika Kusini. Na unajua Afrika Kusini walipiga mchezo wa mpira wa miguu na nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana walitoka draw. Alafu taifa la Senegal pia walipiga mchezo wa kiurafiki dhidi ya Ireland, sisi tukipiga dhidi ya Chad. Kwa hiyo wengi wanajaribu kuargue, wanasema kuwa Kenya should get competitive teams, ndio angalau wapate hiyo challenge kubwa zaidi, si hizi timu ambazo ziko chini kwenye hili jedwali ambalo limepeanwa na CAF FIFA ranking. Kwa maana ukiangalia nambari 27 ni Congo, 28 Togo, 29 Libya, 30 Guinea Bissau, 31 Komoro, Tanzania 32, 32. Inamaanisha kuwa tuko mbele ya Tanzania. Tuko mbele ya Tanzania ndio. Halafu Uganda iko mbele yetu. Kwa hiyo inamaanisha kuwa hapa Afrika ya Mashariki Uganda ndio wako mbele nambari 19. Wakifuatwa na Kenya alafu Tanzania sasa ndio ya mwisho kwenye hii listi ya Afrika ya Mashariki. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika. Vijana walijaribu, kwa maana ni mchezo ambao ulititigwa kule Morocco ama nchini Morocco, na walitoka draw ya 0-0. Kwa hiyo tunatarajia tena Harambee Stars kushuka dimbani dhidi ya Morocco nchini Morocco. Kwa hiyo hapa Morocco najua watapata challenge kubwa zaidi, kwa maana Morocco ndio nambari 1 hapa Afrika in the FIFA ranking. Bana, nambari 1, alafu wanafuatwa na Senegal, Nigeria, Egypt, alafu kwenye hii listi ya 5 bora Cote d'Ivoire wanafunga hiyo listi ya 5 bora hapa barani Afrika. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika jinsi nimekuelezea. Alafu kuna video ambayo Benni McCarthy alikuwa anaongea baada ya Kenya kupiga dhidi ya Chad ambapo walitoka 0-0. Ningependa nikuwekee video hii ni angalau ujiamulie upate kujua kile ambacho alichokuwa kikisema kocha mkuu wa kikosi cha Harambee Stars ambaye ni raia wa Afrika Kusini, muite Benni McCarthy. Alafu baadaye utaniambia unajihisije kutokana na hii hali ya Kenya kucheza friendlies ama michuano ya kimataifa ya kiurafiki dhidi ya Chad na vile vile Morocco. Na hata pia ukiangalia maoni ya wengi wanasema kuwa taifa la Kenya linafaa licheze na mataifa ambayo yako juu ya jedwali kwenye FIFA ranking. Kwa hiyo ni habari 254 Bonga Tube Media, achia mbali Simulizi KE. Usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare. Shukran jidan, marhaba Habib, tunawapenda zaidi.
Beyond them, it was so easy for us to not blame the referee because we were that dominant of the game. And then, yeah, you don't take your chances, you don't score the goals that you expect, you don't create enough to really Win this game by more than 2-3 goals. So yeah, it's something for us to go back and work on. You didn't lose the match, but for me, it's that you draw a match like this, it's this soul destroying. I think the biggest learning curve for us is just to be a little bit more clinical, to be a little bit more aggressive in front of goal, and to play a little bit more with intensity. Because I think at times, especially when they went one player down, a lot of our players still think that we are playing in the Kenyan league. You know, this is international level, so you got to maintain the intensity, the pace of the game. You got to keep quick and move the ball quicker to create the chances. And I think we just didn't do that a lot today, and it cost us. And that's why in the end we ended up drawing a game that you should win easily.